Kuwapongeza na kuwashukuru Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kufanya kampeni mbalimbali za ukusanyaji damu kwenye kanda, kwenye mikoa na halmashauri zote za wilaya. Kwenye hili tunawapongeza sana. Lakini kipekee ningependa kuipongeza mikoa ya Lindi na Mtwara ambapo wao wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwa kuwawezesha wananchi kuchangia damu kwa hiari. Sasa hivi Mtwara na Lindi, taarifa ambazo nimeletewa, mtu akiwa na mgonjwa wake anahitaji kupatiwa damu, ndugu hawaambiwi kwamba kachangieni damu kwanza, wanampa mgonjwa damu, masuala ya kuchangia yatakuja vingine. Kwa hiyo nitumie maadhimisho haya kuwataka watoa huduma za afya, hospitali zote, vituo vya afya za serikali na binafsi, kuacha kuwadai ndugu damu kabla ya kumpatia mgonjwa huduma. Mgonjwa anatakiwa apewe damu kwanza. Masuala ya wanandugu kuambiwa leteni watu wa kuchangia damu ni kinyume cha taratibu na kanuni zetu za utoaji huduma za afya. Kwa hiyo hospitali zina wajibu wa kuweka utaratibu wa kushirikiana na ofisi za damu salama kukusanya damu, sio kutanguliza mbele kudai wanandugu damu kabla ya kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo ninarudia kuzitaka hospitali zote za serikali na binafsi kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama kukusanya damu, wasibaki tu kuwa wao ni watumiaji damu wakati hawaweki fedha au jitihada zozote za kukusanya damu.